Mtazamaji wa Mkuti TV, katika kipindi chako ambacho kinachokuijia kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu, kipindi chako cha Inuka Mwanamke, niko maeneo ya Nala, kata ya Nala, ambao nimeweza kutembelea maeneo haya. Niko na mtendaji hapa, tutapiga naye story na ataweza kueleza kwa ufupi kabisa, ataeleza kwa wale wamama wajasiriamali walioko katika mtaa wake au kata yake, ili kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi. Mtendaji, heshima yako.
Asante, habari.
Salama tu, watu wangependa pia kukufahamu kwa ufupi. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Alinikisia Humbo, ni mtendaji wa serikali ya mtaa wa Nala. Asilimia kubwa sana Nala wajasiriamali wengi ni wakina mama, haswa wamama wauza mboga mboga, lakini pia tunao wajasiriamali ambao ni mamalishe ambao wana migahawa yao. Ninao pia wafanyabiashara ambao naweza nikawaita ni wajasiriamali. Wapo wanaotengeneza sabuni, bidhaa za kutengeneza wao wenyewe, lakini wapo wanaouza mahindi, wamama wanachemsha mahindi wanatembeza. Wapo wamama wanaouza uji, wako wanaouza juisi, wapo wamama wanauza bagia na kadhalika. Sio kwa habari ya kwamba mjasiriamali lazima awe na mtaji mkubwa. Mimi nasema si kila mtu amejaliwa hivyo. Unakuta mwingine mtaji wake labda ni shilingi 50,000, labda mwingine mtaji wake, kwa sababu tumetofautiana katika kipato. Unakuta mwingine mtaji wake aliwekeza kwanza kwamba siwezi kuanza biashara sasa labda mpaka nifikishe labda milioni 1, labda nifikishe 500,000, labda hivi, kwa kulingana na malengo yake yeye. Lakini biashara nyingi ni malengo, ni jinsi ambavyo mtu ameweza kujiwekea yeye malengo kwamba anataka aweje. Lakini kuna wafanyabiashara, mfano kama mfanyabiashara wa bagia, mtaji wake si mkubwa sana, sidhani kama unazidi 20,000, kwa sababu anaweza kanunua kundi labda zile kilo kadhaa, akatwanga nini, gharama atakayogharamikia labda ni kwenye mkaa na mafuta. Lakini ukuta kwamba anazalisha zaidi ya ile. Lakini pia tunao mama lishe ambao unakuta biashara yake mtaji wake uzidi 150,000, ameanza vile, labda tayari alikuwa na vile vitu au amekodi viti, kwa hiyo sasa anaamua sasa aanze ili baadaye avimiliki mwenyewe. Kwa unakuta kwamba sio lazima uwe na mtaji mkubwa ndo wewe uwe uonekane labda ndo kwamba una biashara kubwa au vipi. Mtaji kidogo tu unaweza kukusababisha baadaye ukajikuta umezalisha, umezalisha, umezalisha. Na si kila wanasema, Waswahili wanasema mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa unakuta sio kila mtu aliyesimama sasa hivi ana supermarket ana nini. Yaani unaweza ukashangaa yule alianza labda na kaduka kadogo hivi, lakini the way ambavyo amezalisha, amejiwekezea, amewekeza, ndo amefikia mpaka kuwa na supermarket, anamiliki supermarket, anamiliki magari, anamiliki nini. Kwa hiyo mtaji mdogo sana unaweza kwa kuinua.
Unawaambiaje sasa mtendaji kwa wale ambao ni wajasiriamali wanatamani sana waweze kufanya biashara wawe kama wengine, lakini swala la mtaji unakuwa unayumba? Kuna wengine pia wanatamani kufanya biashara lakini wapo tu majumbani wamekaa, hata kama wakiwa wana mitaji lakini hawatamani kufanya biashara hii. Watu kama hao wewe unawaambiaje ukiwa kama mtendaji?
Wamama wengi sasa hivi wamejiunga kwenye mikopo midogo midogo. Mikopo hiyo unakuta labda wenyewe wanaita kausha damu. Unakuta mtu anaenda pale anachukua ule mkopo, anaweza akakopa labda 50,000, anarudisha 2,000 kila siku. Sasa mimi ni washauri watu kama hao, chukua huo mkopo ukiwa una malengo, umesha plani nini cha kufanya. Lakini sio unaenda kuchukua ule mkopo eti ununue mchele ndani ule wenyewe wanaita maulaga ndugu. Ule labda uvae wax fulani ya kuone, labda ununue smartphone, labda ufanye nini. Lakini baadaye unajikuta unashindwa kurejesha. Lakini unaweza ukachukua hiyo shilingi 50,000 ukaizalisha, ukakaanga samaki, ukauza mahindi, ukauza ice cream, ukafanya biashara yote ile ndogo ya kuzalisha. Yaani hata kama utakuwa unapata faida shilingi 10,000 kwa siku, hiyo ni ya kwako. Ukapata faida shilingi 5,000, hiyo ni ya kwako. Kwa mimi ninawashauri wa mama wote, wakina mama sasa hivi wanatakiwa wainuke kwenye biashara, wajikwamue kiuchumi. Usikae nyumbani kusubiri mwanaume alete, Usikae nyumbani kusubiri kwamba nimsubiri labda nina mtoto anafanya kazi sehemu fulani ataniletea. Una 20,000, ianzie hiyo hiyo kufanya biashara yoyote ile. Biashara kwanza sasa hivi ni ushindani.
Unakuta watu wengine wanaogopa, nasema nikifungua mgahawa hapa fulani ana mgahawa. Biashara ni ushindani. Ukipika vizuri wateja watakuja kwako, ukifanya kizuri wateja wanafuata vitu vizuri. Kwa hiyo ni yani mwanamke namshauri ainuke, aangalie kile anachoweza kukifanya ili kiweze kumsaidia.
Tukiachana pia na hilo mtendaji, kuna kitu pia nilikuwa natamani hata mtazamaji pia aweze kujua. Tukiachana na mamalishe au hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, vipi kuhusu swala la hawa vijana wetu ambao wanajihusisha na swala la bodaboda? Kuna baadhi pia wanaendesha bodaboda ambazo ni za watu, wanatamani hata wapate mitaji ya kupata hata pikipiki, wao wanarudisha hata rejesho kidogo kidogo. Wewe hili swala unaliongeleaje mtendaji?
Kwa kifupi, nimekuwa nikipokea mikataba mingi ya bodaboda ambao kuna kampuni imeanza sasa hivi kuwakopesha vijana hizo pikipiki. Lakini sasa unakuta kwamba kijana anakuwa muoga kwenda kukopa. Vijana wengi wanakuwa ni waoga. Mimi nawashauri kama unaweza kuchukua pikipiki ya mkataba kwa mtu na ukaiendesha takribani labda mwaka mzima, unapelekea tu hela, baadaye unaimiliki, kwa nini usiende kuchukua hii ya mkopo ambayo inawezekana kile kiwango ambacho wewe ungeweza kukipeleka kwa tajiri unakigawa labda kwa nani mara mbili, labda ndo unapeleka kule kwenye rejesho la mkopo, baadaye pikipiki unaimiliki. Mimi nashauri wafanye hivyo kama wanaona ipo namna wanaweza. Kikubwa ni uaminifu. Kama wanaona ipo namna, vijana wengi sasa hivi wanamiliki pikipiki za kwao, kwamba wameshazichukua kwa mkataba, baadaye wanazimiliki wenyewe. Kikubwa ni uaminifu. Ni washauri vijana wengi, japokuwa tukisema hivyo tunaweza watu wakasema mnatufukuzia labda wateja na nini, kwa sababu mtu anachukua yeye mwenyewe pikipiki yake anampa kijana, alafu baadaye lakini unakuta yeye anaenda kuichukua kwa bei rahisi, alafu kwa kijana inakuja kula zaidi. Kwa mimi ni washauri vijana ambao wako vijiweni wamekaa hawana kazi yoyote, wao waulize bodaboda hawa wamefanya nini, hasa wale wanaomiliki sasa hivi pikipiki zao wenyewe wamefanya nini, basi wajiunge na hiyo mikopo ipo sasa. Kuna fursa nyingi. Innomax kwa kweli, Innomax mimi namuona anasaidia sana vijana wengi, anawapa pikipiki za mkopo. Sijajua sasa kwa Kazimoto, sijajua kwa wadau wengine, lakini namuona Innomax anafanya hivyo kwa sababu ndio mikataba mingi ambayo naikuta hapa, na sijai kukutana na changamoto yoyote kwamba amelalamika kwamba labda bodaboda yake ilitoka na haijarudisha rejesho. Kwa hiyo kikubwa mimi ni washauri vijana wajikwamue hivyo, kama inawezekana waende wakachukue.